Moja kati ya stori kubwa ambayo iliweza kubreak the internet siku ya jana ilikuwa inamhusisha kiungo wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Ufaransa Paul Labile Pogba kuhusiana na yeye kujitoa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kufuatia kauli ya rais wa taifa hilo bwana la Ufaransa Macron kusema kwamba dini ya Kiislamu bwana ndio inaongoza kwa ugaidi. Hiyo ilimpelekea Pogba kujitoa kikosini. Hiyo ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo iliweza kubreak the internet siku ya jana, ikiripotiwa na baadhi ya vyombo tofauti tofauti vya habari mwanamichezo. Lakini bwana, siku hiyo hiyo ya jana Paul Labile Pogba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuiposti hiyo taarifa ilipotolewa bwana kutoka The Sun Football UK na kusema kwamba hizo ni fake news. Ameonekana kulaumu hiki chombo cha habari ambacho kiliweza kuvujisha hizi taarifa za Paul Pogba kusema kwamba amejitoa kikosini kwa sababu eti Rais Macron amesema kwamba dini ya Kiislamu bwana, Waislamu ndio wanaongoza kwa ugaidi. Hizi habari sio za kweli kama ambavyo amethibitisha Paul Labile Pogba na kukilaumu hiki chombo cha habari cha The Sun Football UK. Lakini pia amesema The Sun umefanya tena. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna baadhi pia taarifa zinawahi kutolewaga hapa The Sun na zinakuwa sio za kweli, ni za uongo. Kwa hiyo hiyo taarifa sio ya kweli. Paul Labile Pogba bado yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa na kusema kwamba Rais Macron amesema kwamba Islamic terrorism bwana inaongozwa na hawa Waislamu, kwa hiyo sio kweli. Pogba amethibitisha hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kukilaumu hiki chombo cha habari cha The Sun Football kutoka huko Uingereza. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago Sports, we out you.